Mwingine ni kwamba shule za msingi 68 pamoja na shule 22 za sekondari katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam zimebainika kuwa na wanafunzi hewa 5996. Kati ya hao wanafunzi 3462 ni katika shule za msingi na 2534 ni katika shule za sekondari. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Idadi hiyo imebainika kufuatia agizo la uhakiki wa wanafunzi lililotolewa na Dr. John Pombe Magufuli, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Ali Salum Hapi ameeleza kuwa walimu wakuu wa shule hizo wamebainika kuongeza majina hewa ili kujipatia fedha za ruzuku za elimu bure zilizotolewa na serikali kwa manufaa yao binafsi.
La kwanza, tumemwagiza mkurugenzi kuwavua madaraka walimu wakuu 68 wa shule za msingi ambao watanyang'anywa vyeo vyao kwa kosa la udanganyifu wa takwimu juu ya elimu bure. Lakini la pili, tuwaandikia Tume ya Utumishi wa Walimu kupitia kwa mkurugenzi ambaye ndio mwajiri wao kuhakikisha kwamba hatua nyingine kali za kisheria zinachukuliwa dhidi ya hawa walimu wakuu wa shule 68 za Kinondoni za msingi ambao wamedanganya katika taarifa zao na kuweka idadi ya wanafunzi hewa katika orodha ya wanafunzi wa elimu bure.
Udanganyifu huo umebainika katika shule za sekondari 22 ambapo kiasi cha shilingi milioni 60 zinadaiwa kutafunwa.
Walimu wakuu wa shule za sekondari wako chini ya katibu tawala wa mkoa. Tumemwandikia katibu tawala wa mkoa kumuomba awavue vyeo vyao walimu wakuu 22 wa shule za sekondari zilizoko Kinondoni ambao wameleta takwimu za uongo na wameweka majina hewa, ambapo zaidi ya milioni 60 zimeshakwisha kwenda kinyume na takwimu halisi za wanafunzi ambazo ziko katika shule zao.
Pamoja na kutaja hatua zitakazochukuliwa dhidi ya walimu wasioadilifu, mkuu huyo wa wilaya ametoa onyo kwa walimu kuzingatia maadili na uaminifu.
Kwanza, anashushwa cheo, atakuwa mwalimu wa kawaida. Lakini la pili, atachukuliwa hatua nyinginezo za kisheria kwa mujibu wa mamlaka ya utumishi wa walimu kwa walimu wa shule za msingi. Lakini tatu, atalipa fedha zote ambazo zimepelekwa kule kinyume na utaratibu kwa kutokana na udanganyifu aliofanya. Kwamba hatutakuwa na huruma na mwalimu mkuu yoyote atakayefanya udanganyifu wa takwimu za elimu bure, na tutamchukulia hatua kali za kisheria mwalimu yoyote ambaye ataghushi takwimu na kufanya udanganyifu unaolenga kujipatia fedha za elimu bure kinyume na takwimu halisi zilizopo katika shule yake.
Baadhi ya shule zilizobainika kuwa na wanafunzi hewa na idadi yao kwa upande wa shule za msingi kuwa ni Msisili B wanafunzi hewa 395, Msisili A 357, Upendo ya Mbezi 273, Msewe 267, Idris Abdul Wakil 187, huku shule za sekondari zinazoongozwa kwa idadi ya wanafunzi hewa zikitajwa kuwa ni Hananasifu ya Kinondoni, Kawe Ukwamani, Kibamba, Makumbusho, Makongo, zikihusisha mamilioni ya fedha za ruzuku kutafunwa. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.